Katika dunia hii daima kumekuwepo na wahubiri mbalimbali. Kuna wale ambao wanahubiri ufalme wa Mungu kama mapadri wetu hapa, lakini pia kuna ambao wanahubiri kinyume cha kile ambacho sisi tunahubiri, wanaohubiri kinyume cha Mungu, wanaohubiri kinyume cha Bwana wetu Yesu Kristo. Na wahubiri wa namna hiyo wanapenda sana kulenga vijana, kwa sababu vijana mnakuwa bado hamjapata msimamo sawa sawa. Kwa hiyo wanajua hawa rahisi kuwakamata. Kwa hiyo kwa sasa hivi naomba niongee na vijana, na nitatoa mfano ambao mimi nilipitia nikiwa kijana kama ninyi. Nilipomaliza kidato cha sita nilienda jeshini, Jeshi la Kujenga Taifa. Ilikuwa ni wajibu wakati ule wanaomaliza kidato cha sita au chuo kikuu lazima upite jeshini kabla hujaajiriwa. Kwa hiyo kule jeshini nikakutana na vijana wengine waliotoka sekondari nyingine, wengine wametoka vyuo. Na kwa namna pekee namkumbuka mmoja ambaye alikuwa ametoka chuo kikuu, alikuwa ni daktari huyu, amesomea udaktari. Sasa kwa sababu tulikuwa tunakaa bweni moja, tulikuwa marafiki. Siku moja akaja akanikuta nimeketi na sali ya rozari. Akaniambia, wewe Mkristo? Nikamwambia naam. Akaniambia, unaamini kuhusu Yesu? Nikamwambia sana tu. Akaniambia, sasa ngoja nikusaidie, ninataka nikuhakikishie kisayansi kwamba huyu Yesu hayupo. Nikamwambia naam, karibu. Na akaanza na tendo tunaloadhimisha leo la ufufuko. Akaniambia hivi, mnafundishwa kwamba Yesu alipaa mbinguni. Nikamwambia sawa kabisa. Akaniambia sasa twende kisayansi. Dunia ni kama mpira. Dunia ni kama mpira. Na ni kweli ndivyo ilivyo dunia. Sisi tuko juu ya huu mpira, juu ya dunia tuko hapo. Na hii dunia inaelea kwenye, tuseme nini? Kwenye hapo angani hapo, sio? Kuna dunia lakini inazungukwa na anga, atmosphere. Nikamwambia sawa, dunia ni kama mpira kweli, sisi tuko juu yake na inazungukwa na hiyo. Akaniambia sasa, ikiwa kitu kinatoka kwenye huu mpira kikachomoka kutoka dunia, kinaingia kwenye anga tu, na anga halina mwisho, na ukikaribia sana jua utaungua. Nikamwambia sawa. Na ukienda mbali sana na jua unakuwa nini? Ice cream, unakuwa barafu. Nikamwambia sawa. Akaniambia tumekubaliana mpaka hapo, sawa. Sasa nyie mnasema kwamba Yesu amechomoka hapa duniani akapaa kwenda juu. Juu wapi? Kama mkienda juu sana huko atakuwa ameshachomwa na jua, na kama ameenda mbali sana ameshakuwa barafu. Akaniambia la pili, utakumbuka mwaka 1969 wenzetu NASA Marekani walirusha kile chombo cha juu Apollo 11 wale wanaita. Na wale watu waliokwenda kule kina Armstrong walienda mpaka kwenye mwezi, na waliporudi wakasema mbona hatujaonana na huyo Yesu aliyepaa? Akaniambia unaona sasa, hakuna cha Yesu, hakuna cha Mungu. Nikamtazama, nikamwambia nakuonea huruma ndugu yangu. Akasema kivipi? Nikamwambia mbingu Sio mahali pengine kama hapa duniani. Usifikiri kwamba Yesu alichomoka hapa akaenda kwenye dunia nyingine inayoitwa mbingu. Sio hivyo. Nikamwambia mbingu ni hali, sio mahali. Ni kama unapokuwa na furaha. Furaha ni hali. Na mtu akikwambia sasa, hebu chomoa hiyo furaha yako iweke hapa niione, utamwona kichekesho, sio? Sababu ni hali. Na mbingu ni hivyo, ni hali, sio mahali. Sasa naomba vijana hilo liwakae vizuri sana, kwa sababu hawa wanaodai ni wanasayansi wanatumiaga sayansi kueleza vitu ambavyo sio vya kisayansi. Ni hali. Sasa hilo nalisema kwa nguvu kwa sababu nimeshakutana na vijana wengi ambao kwa kusikiliza mafundisho ya dini nyingine huwa wananiuliza eti huko mbinguni unakokazania kwamba tusali tutende mema twende huko, tukienda huko tutapata nini? Na sisi tutapata magari vile vile, na sisi tutapata nyumba nyingi vile vile kama wanavyofundisha wengine, na sisi tutapata wake wengi vile vile. Nikamwambia nyie, kule sio dunia nyingine, ni hali. Kwa hiyo huhitaji hayo yote. Na ndio maana Yesu alipokuwa anabishana na Masadukayo, mkisoma Luka 12 mstari 18 na kuendelea, aliwaambia Masadukayo, katika dunia ijayo, katika dunia ya ufufuko hakuna kuoa wala kuolewa. Kwa hiyo naombeni vijana sana muelewe kwamba ni hali ya furaha ndio mbinguni na hakuna mambo ya hapa duniani. Tuelewe na iwe hivyo. Sawa? Ukisikia wengine wanafundisha vya huko, waache wafundishe vya kwao. Sisi tunafundisha sawa sawa na ndivyo itakavyokuwa. Furaha kamili ni kuwa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Sawa? Na hicho ndicho kilichomfanya Yesu baada ya kufufuka aweze kuja, milango imefunga anaingia tu, sababu alikuwa hana mwili unaofungwa tena. Alikuwa anaingia katika hali hiyo ya utakatifu, anavaa mwili mtukufu, anabadilika tena hivyo. Tumeelewana? Vijana msidanganyike hata mara moja. Yesu yuko katika hali ya kimungu, na huko ndiko tunatakiwa tulenge kwa ajili ya furaha ya milele. Sasa turudi katika maandiko yetu matakatifu. Tumesikia leo Yesu anawachukua wanafunzi wake, anawapeleka mlimani, na pale anawapa maelekezo ya mwisho kwamba wakaishi aliyowafundisha, wakawafundishe na wengine. Alafu anawabariki. Baba Job amesomea vizuri sana, alafu akapaa. Hebu tubaki katika hilo wazo la Yesu kwenda kilimani. Kwa nini anawapandisha kilimani? Kuelewa hilo, niwape tena mfano mwingine ambao ulinitokea. Siku moja nilichukua vijana wawili wadogo, darasa la ngapi walikuwa? Watano nadhani, watumishi. Tukaenda nao kule UDOM, chuo kikuu. Sasa vijana hao wamezaliwa hapo Mlezi, na tangu wazaliwe wanaishi pale pale Mlezi, wanatoka nyumbani wanaenda shuleni Mlezi, wanarudi nyumbani, wakitoka sana wameenda majengo hapo na kurudi. Ndio dunia yao hawa vijana wawili wadogo. Sasa tulipopanda kule UDOM, tukaingia moja ya jengo refu, nikawapandisha mpaka kule juu. Walipofika kule juu, wakatazama Dodoma yote kwa chini, walishangaa hao. Kumbe kuna nyumba nyingi hivyo? Wanashangaa. Wamezoea nyumba chache pale Mlezi. Halafu wakaona magari yanapita kwa mbali mjini huko kama viberiti. Akasema mbona magari yamekuwa viberiti? Sasa mawazo yao yalibadilika kwa sababu walipelekwa juu, wakatazama kila kitu katika umoja wake. Na hii ikawasaidia kuachana na kile kimoja kimoja walichokiona kwa karibu. Wanapata panoramic view, wanapata muono mpana wa Dodoma na wanabadili mawazo kabisa. Ndicho anachofanya Yesu leo. Alijua wanafunzi wake wako wa binafsi sana, wako narrow minded. Yaani wanafahamu, wanajijali wao wenyewe na mazingira yao tu. Ndio maana alipokuwa amepaa Alipofufuka aliwapa kazi, akawaambia nendeni mkafundishe wengine, mkabatize. Lakini hawakuwa wamekwenda kwa sababu walikuwa na binafsi, wanasali mambo yao wenyewe, wanasoma maandiko matakatifu wenyewe, yaani kila kitu utakatifu wao tu, hawajali watu wengine. Wako kama wale watoto wangu wale wamezoea mlezi pale hivyo. Kwa Yesu anawapeleka juu ili awaambie yale niliyowaambia, jamani, ni ya dunia yote. Kupeleka juu manake ni lugha ya sema kishairi hivi kwamba anawatoa ule ufinyu wa kufikiri, waone vitu katika mapana yake, waone vitu katika ujumla wake, waelewe kwamba kweli lazima watoke wakawasaidia na wengine. Na anawaambia nitawapeni nguvu ya Roho Mtakatifu wasaidie katika hilo. Na kweli siku ya Pentekoste wanapata ile nguvu ya Roho Mtakatifu na wanaanza kuchakarika, wanajua kwamba maisha si kwa ajili yao wenyewe tu, lazima watazame na wengine. Sasa naomba niongee na ninyi watu wazima mnaonisikiliza. Baadhi yetu bado tunaishi kama wale mitume katika ubinafsi wetu hivi, katika kujali mambo yetu sisi wenyewe tu. Inawezekana wewe ni Mkristo mzuri sana, unasali, unakuja kanisani, unaishi maisha ya sakramenti safi, lakini unaridhika na hicho tu. Mimi naamini nikimuuliza baba paroko wangapi hawajabariki ndoa zao wanaishi suria, ataniambia wako tu kundi la kutosha. Lakini hao ambao tunasema suria hawa au hawataki kufuata mambo ya kanisani hawa, au tumekubaliana jamani tuchange change basi ili basi kala yetu iendelee endelee. Kuna watu ambao hawajaweka mkono kabisa. Sasa niwaulize, hao wanaoishi hivyo wanaishi nje ya Kizota au ni marafiki zetu ambao tunaishi nao? Niwaulize, wale ambao hawaishi inavyotakiwa Kikristo, Jumuiya hawaendi, nyumbani hawasali, ni watu wanaishi nje ya Kizota au wanaishi pamoja nasi katika maisha yetu ya kila siku? Sasa inakuwaje tujali maisha yetu tusiwaone hawa? Kwa hiyo leo Kristo anatupa challenge, changamoto kwamba hebu tutoke huko bondeni huko kwa ubinafsi, tujione sisi wenyewe kwamba tuna sababu ya kusaidiana. Kwa naombeni sana, kama una rafiki yako ambaye kweli haishi inavyotakiwa maisha ya sakramenti, naomba uwe na kanafasi japo siku moja ukae naye umwambie, ndugu yangu, vipi tena, mbona niangusha bwana? Mwambie. Na sio katika maisha ya kiroho tu ndugu zangu, hata katika maisha ya kawaida. Inawezekana ndugu yako huyo, yeye familia yake imeharibika vibaya sana, yeye kila siku ugomvi. Jamaa kalevi hapo kanakuja 200 300 kakifika nyumbani ugomvi ugomvi ugomvi. Sasa wewe mwambie, bwana wewe. Kaa siku moja mwambie, rafiki yangu, sababu gani ndugu yangu? Wewe bia mbili zimekufanya kichaa, kunywa moja kaenda nyumbani. Mfukuze. Kama unampenda kumsaidia. Ndio, ametoka moja na kutosha. Tuko umemsaidia, tuko umetoka bondeni umepanda kilima katika maisha ya mwenzako ya kijamii. Au kazini yeye watu wampendi kwa sababu mkorofi mkorofi, mgomvi mgomvi. Mwambie ndugu yangu, wewe umezidi bwana. Kile bebe bebe kila kitu. Tulia. Utafanya kazi yako ifanikiwe. Hivyo utakuwa umemsaidia. Au katika biashara, mambo ya uchumi vile vile. Unaona kabisa pale anakokaa yule jamaa kuna fursa nyingi. Pale kuna shule, Angeweka kaduka pale akauza daftari jamaa angetoka kiuchumi. Unaanza kusema mimi ningepata pale ningetengeneza hela wewe. Mwambie basi yule mwenzako akafanya hicho. Mbona kwa mchoyo unakaa nalo hilo wazo tu. Kwa hiyo tusaidiane, tutoke bondeni tupande kilimani, tuone mambo katika ujumla wake, tusaidiane kusukumana mbele. Nadhani tukifanya hivyo sikukuu ya leo itakuwa na maana sana kwetu. Sasa nije kwenu watoto wa Kipaimara. Yesu tumeambiwa baada ya kuwabariki na kuwaagiza waende wakaishi hicho wanachotakiwa, alipaa. Sawa. Sasa ninyi leo wana Kipaimara, simameni niwaone. Simama juu. Nionyesheni katekisimu zenu. Kama huna ujitoe taratibu pole pole kabla sijakufukuza. Naomba tuwapongeze watoto na wazazi kwa kufanya.
Sasa mketi, keti, mketi, mketi. Wanangu, leo kiimani mnakuwa watu wazima. Maana yake nini? Kuanzia mlipobatizwa mpaka leo mlikuwa watu wa binafsi kama wale mitume. Wa binafsi kivipi? Najua mnasali, lakini mara nyingi sana ulisali kwa sababu au mama alikwambia nenda kanisani, au uliogopa baba atakufinya, au ulitaka uje kanisani ukutane na marafiki zako baada ya misa mkacheze rede. Naona eh? Kwa ulikuwa na visababu fulani fulani vilikufanya uje kanisani. Kuanzia leo tofauti. Wewe ni mtu mzima, unatakiwa msukumo utoke ndani wa kusali, wa kuja kanisani, kufanya mambo mazuri. Sawa eh? Kwa naombeni sana mkaishi mlichojifunza kwenye hizo katekisimu, na zaidi sana muwasaidie na wale wanaowazunguka kuishi maisha yenye tija. Siwaambie mkachukue Biblia mwanze kupiga kelele barabarani, hapana. Lakini jinsi utakavyoishi maisha yako yatakuwa ni mafundisho kwa wengine. Kwa hiyo mkaendelea kufanya yale yote mlioambiwa, na hasa maisha ya sala na sakramenti. Lakini niwape kazi moja. Wale ndugu zenu waliopata kipaimara mwaka jana wako wapi? Naona wengine hawapo eh? Wengine si hawapo? Wameenda wapi? Sasa nawaambieni nini? Jirani yako aliyopata kipaimara mwaka jana na mwaka juzi, kila unapokuja kanisani mpitie, mwambie twende kanisani, wewe mvivu, mlete hapa. Kwa njia hiyo umefanya kazi yako vizuri, utume wako utakuwa umekamilika. Sawa eh? Na kule nyumbani ukiona wale wazembe wazembe wachangamshe, amshe. Wakati wa sala jamani tusali, wakati wa jumuiya hivyo, chap chap. Askari kwa Yesu nyumbani. Sawa eh? Paroko aliwaambia ni mwanzo wa misa, muwe ngangari katika imani na mwasaidie wengine. Sasa nimalizie na vijana kama nilivyoanza na ninyi vijana. Huyu Yesu aliyepaa mbinguni ni Yesu yule yule aliyezaliwa duniani wakati wa Noeli, na kwa kitendo cha kuzaliwa duniani akachukua ubinadamu wetu. Kwa hiyo Mungu anashuka duniani, anachanganya na ubinadamu wetu, anakuwa Mungu pamoja nasi, Emanueli. Sasa Yesu huyo huyo ndiye anayepaa leo, na anapopaa anapaa na umungu wake na ubinadamu aliopata kutoka kwetu. Kwa hiyo yuko mbinguni Mungu na mwanadamu kama sisi. Kwa maana nyingine, ubinadamu wetu umepata heshima ya ziada. Nirudie, ubinadamu wetu umepata heshima ya ziada. Maana yake nini? Sisi tunatakiwa ubinadamu wetu tuheshimu. Kwa hiyo nyinyi vijana ambao hamtunzi miili yenu, maana yake mnamvunjia Yesu heshima. Ubinadamu umeshapata heshima. Nyinyi vijana mnanisikia? Sio unasema mwagilia roho, mwagilia roho. Wewe unamwagilia roho alafu unachafua mwili. Tafadhali. Mwagilia roho lakini usichafue mwili. Tumeelewana? Halafu kuna hawa. Hey. Jana nimemkosa bodaboda moja huyo. Ndiyo vijana. Kwa nini hamtumii akili na busara? Spidi zote mnakwenda wapi? Mnavunja sheria zote. Mnasababisha ajali. Asubuhi hii tumekuta ajali. Mama mmoja, dada mmoja wamemgonga bodaboda hapo. Asubuhi hii nyinyi bodaboda. Alafu nyinyi mnaumia sana. Mnakufa sana. Kwa nini hamjifunzi? Ubinadamu wako, mwili wako huo uko mbinguni pamoja na Yesu, una thamani, utunze. Tafadhali sana, usifanye lolote ambalo ni hatari kwa maisha yako. Tumalize basi na somo la pili ambapo Paulo anatuambia hivi: kwa kuwa tumeshajazwa Roho, tujiandae kwa maisha ya juu. Naomba kila mmoja afanye lile ambalo anastahili kufanya ili siku moja tuwe pale alipo kiongozi wetu mkuu, ndio Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.